Kimsingi kabisa nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Hivi ushawahi kufikiria mtoto wa kike alafu unakuwa uko kwenye hali ambayo haja zinakutoka bila wewe kupenda? Yaani haja zinatoka kwenye mwili wako bila wewe kuamua. Ushawahi kufikiria ni mateso gani ambayo mtoto wa kike anayapata? Na hapo sasa ukizingatia ndio kipindi ambacho na mimi umri unasonga mbele, nazidi kuwa mkubwa. Hapo sasa na mimi nishavunja ungo. So unajua hali yangu maana yake inakuwa mbaya zaidi. Sehemu ya mbele ikifika kipindi kile cha mzunguko kwa kawaida ya watu wa kike, kunatoa damu zake. Sehemu ya nyuma inatoa haja bila mimi kujua. Nafikiri wewe kama ni mtoto wa kike unaweza ukaelewa tu ni mateso aina gani ambayo nilikuwa napitia mimi. Yaani hata nisipokuelezea sana kwamba nilikuwa napitia mateso kiasi gani, unaweza tu mwenyewe ukaelewa. Lakini katika yote haya, kwa sababu sasa mimi nilikuja kuwa mtu wa nafanya fanya kazi tu kidogo nikipata maumivu sana narudi, yani nikawa kama nishakuwa mlemavu vile. Tuseme tu nilikuwa mlemavu. Nilikuwa nasikia sehemu ya nyonga ikiwa inaniuma sana. Ikifika kipindi cha hedhi sasa, jamani, tumbo linaniumiza, kiuno kinauma, alafu sehemu zangu za haja kubwa zinauma jamani. Alikuwa sio mateso hayo bwana. Sasa nilipokuwa nimevunja ungo sasa, maana yake rasmi nishakuwa mtu mzima, ile hali nayo ilikuwa inazidi kunichachafya vibaya mno. Kwa sababu muda mwingine ninaweza nikawa niko katikati ya watu, nashangaa tu naanza kujisikia huko kama kuna loa hivi. Nilikuwa najua kabisa hiyo hali ninayosikia tayari ni haja yangu kubwa imeanza kujitokea yenyewe. Sawa eh? Kwa hiyo nilikuwa nishaanza kujitengea mazingira kwamba kwenye nguo yangu ya ndani ninavyovaa lazima nitangulize kitu kama kitambaa kikubwa hivi, kama kanga hivi, naiweka vizuri, inakuja inafunika vizuri ili kusudi hata huo uchafu ukitoka uanze kupita pale, uje kwenye nguo yangu ya ndani, uje kwenye tight na mambo kama yale. Kwa hiyo nishajijengea mazingira. Najua ndo nimevunja ungo, lakini ndo kibindi, yani binti mdogo bado. So sijawa na ule hata uhuru wa kujiamulia kwamba nifanye nini, nifanye nini. Ni kweli nimevunja ungo, lakini bado ni binti mdogo, ambapo ningepaswa kipindi hicho labda niwe darasa la 7 kama nisingeacha shule muda, kwa sababu muda ulikuwa umeshaenda. Tulikubali kuishi na yale mazingira. Mimi nilikuwa tu namwambia tu baba mimi naumwa. Sikuwahi kumwambia baba mkubwa hata siku moja kuhusiana na ile hali, kwa sababu kwanza nilikuja kuiona ni aibu kumweleza baba, lakini pia nilikuwa nakumbuka maneno ya mama mkubwa, mke wa baba mkubwa, jinsi ambavyo alivyoongea kwamba ikitokea nikimwambia baba, nikamwambia baba mkubwa kuhusu sijui mambo yaliyotokea huko wakati nilipotekwa na kubakwa, basi atanioa. Sikuwa tayari kuuawa. Kiukweli niliumia sana. Niliteseka, niliteseka na kuteseka tena, huku mama yeye akiwa anajua kabisa kinachoendelea, lakini anazuga kuniambia haya, shika hili, ujipanguse na wewe, usikae na mauchafu yako hapa, sijui nini. Basi mama akawa ananiambia hivyo wakati baba hayupo. Baba akijaribu kumuuliza namwambia ni mambo ya utu uzima, namuelekeza mambo ya utu uzima, ashakuwa mtu mzima sasa, namuelekeza namna ya kujiweka vizuri. Kwa hiyo baba ananyamaza, anatulia. Hivyo hivyo, siku moja shangazi yangu mmoja nampenda mpaka leo, alikuwa anaitwa Mwema, na kweli alikuwa ni mwema. Alikuja pale nyumbani. Yeye alikuwa hakai pale siku zote, alikuwa anakaa wilaya jirani. Akaja pale, akasema, lakini mbona hii hali yako imedumu sana? Mbona kama uko na hali ya kiubaya sana?
Mbona hali yako inazidi kuwa mbaya sana mimi naona. Nikamwambia shangazi wewe acha tu. Akaniambia kwani kaka amesemaje kuhusu wewe kukutibu hiyo hali? Nikamwambia hata hajui. Baba mkubwa hata hajui chochote kuhusiana na hii hali. Akaniambia hajui? Nikamwambia ndio. Hujamwambia? Sijamwambia. Sasa kwani hujamwambia siku zote hizo na mama yako si anajua? Nikamwambia sasa mama mkubwa. Shangazi sijui nikwambieje. Hebu niambie shida nini? Nikamwambia mama mkubwa siwezi, anajua lakini hawezi kuchukua hatua yoyote ile na hata hajamueleza baba. Kwani mnaishije wewe na mama mkubwa wako? Huyu wifi nani, wifi yangu yeye mnaishije na yeye? Nikamwambia shangazi, nafikiri kuna kipindi nilikwambiaga kwamba mimi na mama mkubwa hivi hanipendi kwa kifupi. So pamoja na kwamba anajua na kuna mambo mengi sitaki kuongea, ni nyamaze tu. Lakini shangazi nikwambie, kama nikipata fursa ya kupona nitamshukuru Mungu sana kwa kweli, kwa sababu hali inanitesa. Yaani mateso niliyofanyiwa kipindi kile ndo hali hii kama hii mpaka sasa hivi nateseka sana shangazi. Sasa hebu sikiliza, kwa sababu na mimi ninataka nihamie hapa hapa. Nimeshakuja, nafikiri hata kama nikienda kule mjini naenda tu, lakini mimi sasa hivi makazi yangu ni hapa hapa. Unavyoniona hivi ndo nimekuja. Kule nitakuwa naenda tu na kurudi. Siku nina shida napo. Sasa kitu ambacho ninachotaka nikwambie kitu, IZUMI, mimi ni shangazi yako na wewe ni mtoto wa kaka yangu tumbo moja. Marehemu kaka yangu angekuwepo haya yote huenda asingekukuta. Sitakubali hata kidogo upate mateso haya yote. Mwanamke mzuri, umeumbwa vizuri kabisa, alafu nione shangazi yangu unateseka hivi? Sitakubali. Ngoja kwanza nimalize kupeleka vitu vyangu vyote vije huku. Ndani ya siku 3 itabidi tuende hospitali ukachekiwe vizuri, tujue ni nini kinaendelea. Lakini pia usipende kunificha vitu ambavyo unanificha. Kaambia shangazi sawa. Basi bwana, shangazi mwema akawa amenipa pole pale na akaondoka. Kweli siku 3 zilivyoisha shangazi alirudi pale nyumbani. Shangazi mwema akaniambia leo inabidi tuende hospitalini ukachekiwe vizuri kama kuna shida ambayo inafaa kutibu. Akaaga pale, akamwambia bana, akamwaga baba mkubwa pale, akamwambia kaka, kuna sehemu sisi tunataka twende, tunaenda hospitali. Ah, kuna shida gani? Ah, kuna vitu nataka nikamcheki kwanza huyu. Si unajua huyu mtoto wa kike. Ah, okay, sawa. Sasa kwa sababu baba alikuwa akiambiwa tu habari ya mtu wa kike, basi alikuwa anaelewa kwamba kuna mambo mengine ni ya watu wa kike. Hakutaka kuulizwa sana. Shangazi pamoja na mimi tuliondoka pale. Wakati tunatoka pale nyumbani kwa baba mkubwa, mama mkubwa yule mke wa baba mkubwa alikuwa ananiangalia vibaya kwa jicho hilo, ni kama alikuwa anajua kwamba kuna siri inayokwenda kufunguka. Aliogopa tu kwamba kuna siri inaenda kufunguka bila shaka. Akasema okay, hata kama akiniangalia vibaya ili mradi niko shangazi najua aweza kanifanya chochote. Tulitoka pale sisi tukaenda mpaka hospitalini. Shangazi akasema bana, nilikuwa na kipesa changu, siwezi kutunza hela alafu ukawa unaangamia. Huo ugonjwa ni mbaya, kwanza unakuwadhalilisha wewe kama mtoto wa kike. Na najua hujapenda iwe hivyo. Lakini ngoja tuitumie kwenye vipimo na dawa kama itafaa, ili mradi uwe salama. Na chochote kitakachotokea basi mimi nitamwambia kaka ili aweze kutusaidia. Kaka Seba atatusaidia. Kaambia sawa shangazi. Tukaingia hospitalini pale. Nikaanza kupimwa, nikachekiwa vizuri. Baadaye daktari bwana akasema kwamba ninahitajika mimi nifanyiwe operation. Ilitajwa pesa kubwa kwa sababu niliambiwa kwenye eneo langu la ndani la haja kubwa kuna sehemu imetoboka kabisa, imechanika. Na hiyo ndio inayosababisha eneo langu la mbele na eneo la nyuma ni kama zina share, kuna kama tobo limetokea. Kwa hiyo zina share. Uchafu ule unaotoka kwenye haja kubwa ndio unaenda unatoka mpaka sehemu ya haja ndogo. Jamani, nikaambiwa ni operation hapo inapaswa ifanywe. Kuna sehemu pia ya nyama ya mwili inapaswa ikatwe izibe ile sehemu. Ni jambo kubwa. Tulielezwa bei zake. Kiukweli pesa iliyotajwa pale tulikuwa hatuna uwezo kabisa kuilipa, na hata kama tungesema ba mkubwa yule bado tusingeweza kuilipa hiyo pesa. Mwisho kabisa yule dokta akasema, lakini kama hamtaweza kwa sasa hivi kuna huduma tunaweza tukampatia ikamsaidia angalau kupunguza, sio kumaliza, kupunguza hiyo, yani kuongeza breki katika sehemu ya haja kubwa ili iweze kuwa na breki, aweze kubana mpaka muda ambapo kwa muda fulani, angalau kwa kipindi fulani. Lakini si tiba kabisa hiyo, kwa sababu baada ya muda mfupi tu itakuwa anarudi kwenye hali hiyo hiyo kama asipotibiwa. Lakini kama akitibiwa, tatizo hilo litaisha moja kwa moja. Pili, kitu kingine tunachoweza kumfanyia ni kupunguza makali ya kwenda kuchafua uchafu unaotoka kwenye haja, upande wa haja kubwa kwenda kuunganika na sehemu ya haja ndogo na kumfanya hali iwe mbaya zaidi. Kuna vidonge tutampa vitajaribu kuzibaziba hiyo sehemu, angalau kupunguza upande wa pili usiweze kuharibu, kuchafuliwa na uchafu wa upande wa haja kubwa. Kiukweli hata hizo pesa yake ilikuwa ni kubwa, lakini shangazi alijitutumua akamaliza. Nikawa nimesaidiwa pale kwa viwango fulani kidogo, nikapata wafadhali. Tukawa tumekaa sasa pale kwenye kitanda mimi na pamoja na shangazi pale hospitalini. Akaniambia, lakini nikwambie kitu Izu, lazima unapaswa utibiwe. Hiyo pesa ni kweli hatuna, lakini mimi naamini tukiunganisha mawazo pamoja na kaka Seba, tukiongea vizuri, tunaweza tukapata angalau mbinu yoyote ile ya kupata hizo pesa, hata kama hatuna, ili uweze kutibiwa. Nikamwambia shangazi sawa, lakini na hofu na mama mkubwa pale. Hofu gani? Jinsi mnavyoishi, unafikiri kweli kaka Seba atakubali wewe upate matatizo makubwa kiasi hiki kwa sababu ya mke wake? Atajitahidi aweze kuamua hilo. Ataamua tu kwamba uweze kupatiwa pesa utibiwe kwa namna yoyote ile. Tutauza chochote kile. Shangazi, kinachoniuma zaidi mimi, unajua shangazi, siku zote mimi sijakwambia, lakini matatizo yangu haya yamesababishwa na mama mkubwa. Mama mkubwa? Mama mkubwa huyu kabisa, huyu wifi yangu. Ndio. Haya, hebu niambie leo. Niambie hebu hizo. Hilo jambo amesababishaje? Shangazi, hivi unajua kwamba mimi sijawaambia, lakini siku ambapo wale watu ambao walionifanyia vitendo vibaya waliponivamia, waliniambia kwa midomo yao tukiwa tunatazamana hivi, wakaniambia kwamba aliyewatuma na amewalipa pesa ni mama mkubwa huyu ninayekaa naye, mke wa baba mkubwa. Huyu Wifi Ndeki. Wifi Ndeki huyu hapa ndo alikufanyia hivi? Ndio, waliniambia ukweli. Lakini siku hiyo nilipotaka kumwambia baba, nilipoanza tu kumwambia baba mkubwa, basi mke wake yule alikuja pale akamfokea sana na akanikatisha kuongea na baba. Na baba mkubwa alipotoka, yeye alinifuata pale akaniambia kwamba ikiwa nitasema ataniua.
Kwa njia yoyote, hata kwa sumu. Kwa hiyo ndo maana nimekaa zaidi ya miaka 2 na sasa hivi sijawahi kusema kitu chochote. Yaani ni zaidi ya miaka 3 ndiyo toka kipindi kile, sio miwili tu. Lakini waliniambia kwamba walipewa pesa ili waweze kunifanyia kitendo hiki. Wewe IZUMI, unaongea ukweli unachokisema au kwa sababu tu unamchukia mama mkubwa wako ndio maana umeamua kusema vitu kama hivyo? Kweli vile shangazi, mimi nakwambia kweli. Sasa mimi nisingizie nini? Mama mkubwa ni anipendi na ameniambia kwamba hata hapendi kuishi na mimi pale, ni vile basi tu. Hapendi kuishi na wewe, siondoke. Wewe yule ni baba yako mkubwa, tumbo moja na baba yako. Kama hataki yeye ndo wakuja, aondoke. Wewe sio wakuja. Wewe pale ni nyumbani kwenu. Hivi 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 wifi Ndeki ananifahamu vizuri. Kama hataki si bora aondoke, aende zake. Kwani sisi tulimtaka? Kuolewa na kaka yetu ndo hamwezi sasa kutulia ndugu. Shangazi, ndo hivyo sasa ninavyokuambia. Kwa hiyo naumia sana kwa sababu mateso ninayoyapata bado mtu aliyesababisha yuko pale pale. Na namuona. Kama ikiwezekana shangazi, niondoe basi pale kwa baba mkubwa nikae na wewe. Shangazi yangu IZUMI, nikwambie. Najua wewe ni kama binti yangu. Lakini nina mashaka sana kwa sababu mume wangu mimi mwenyewe namfahamu alivyo. Kukaa na wewe moja kwa moja haiwezekani. Na hata kama sasa hivi tumehamia huko, lakini itabidi uwe unakaa na mimi kwa muda mfupi tu kama umekuja kusalimia, lakini makao yabaki kule kule kwa kaka. Vumilia tu. Lakini mimi nakwambia haya mambo yana mwisho. Lakini pamoja na hivyo, ngoja tujue kwanza namna ya kukutibu. Alafu huyu wifi atanitambua. Wifi Ndeki hawezi kumbe ndio maana huwa anatuangalia vibaya sana, na nikiingia kukusalimia huwa ananiangalia vibaya. Huyu si anaweza akakuua kweli huyu? Sitokubali hili jambo. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu ndipo unapaswa ukae pale, wewe nyamaza hivi hivi. Lakini sitoacha. Lazima hili jambo likae wazi. Lazima tuliweke hadharani, kila mtu alijue. Shangazi, shangazi mwema, please nakuomba usiseme. Mama mkubwa Ndeki ataniua. Mama mkubwa, we aliniambia kabisa kwamba nikisema ataniua. Nisikilize nikwambie. IZUMI, mimi siwezi kunyamazia upumbavu kama huu. Hata ni serikali ipo, mimi siwezi kunyamazia upumbavu kama huu. Mambo ya kijinga kama haya mimi ninyamazie? Yaani sasa hivi unatokwa na haja kubwa muda wowote alafu ninyamaze na mtu aliyefanya upumbavu yupo? Nisikilize, mimi nitajua namna ya kuongea ili asije akakudhuru. Niachie hiyo kazi. Shangazi bwana, sikiliza, mimi bora nisingekuambia na wewe, kumbe utasababisha niue. Nisikilize, usiogope wala hata usilie. Usilie kabisa, IZUMI, usilie. Nakwambia nitajua namna ya kusema na halitakuletea madhara. Lakini ninasema Ndeki hanifahamu vizuri. Hanifahamu vizuri. Wewe si tupo, utaona. Karma ipo, hata kama hatutashika kwa mikono hivi kusumbuana naye, lakini yupo Mungu, amini hivyo. Ninajua mimi nikipiga hili goti nikiongea na Mwenyezi Mungu, hawezi kumwacha salama Ndeki. Hawezi kukufanyia unyama mkubwa kiasi hiki. Angekuwa ni binti yake wa kumzaa angemfanyia hivi. Uingiliwe na wanaume wanne tena waku IZUMI, IZUMI, hasira nilizonazo kwa huyo Ndeki huyo. Simuite wifi hata, ni Ndeki. Ndeki sui nderi sui ndema kitu gani huko. Wewe nisikilize, nitaongea na kaka. Seba anajua ana roho mbaya, basi tu ameoa, sijui ameoa shetani la wapi, sijui amemwokota wapi. Sikujua kama anaweza kukufanyia unyama mkubwa hivi huyu mke wake.
Nisikilize, hata usiogope, wewe turudi sasa hivi. Twende nyumbani. Turudi nyumbani salama. Turudi tu. Nitajua namna ya kufanya. Tutaingia pale, utaenda kwangu kukaa kidogo. Lakini utarudi kule. Twende. Twende, ngoja tu daktari akija hapa turuhusu tuondoke. Msikilizaji, tulikaa pale tukiwa tunaendelea kupiga story mimi na shangazi. Shangazi mwema alikuwa na hasira vibaya. Lile jambo lilimuumiza mpaka nilimkuta aliponyamaza baada ya kuongea kumaliza, akawa anaanza kulia. Anatoa machozi. Ananiangalia analia jinsi ambavyo mimi nateseka, alafu eti aliyenifanyia, aliyesababisha unyama ule unitokee ni mke wa baba mkubwa ambaye kimsingi alipaswa awe mlezi mkubwa sana kwenye maisha yangu. Basi baadaye daktari alikuja pale, akamkuta mama shangazi analia. Jamani, vipi tena? Mbona vilio? Kuna shida gani? Mama akatoa machozi akamwambia hamna, basi tu mimi namuonea huruma. Wewe ni mtoto wa marehemu kaka yangu, anavyoteseka hivi hapa, najua kama baba yake angekuwepo kwenda asingeteseka hivi. Poleni sana. Na nafuu ataipata. Kwa hiyo nyinyi kaangalieni tu namna ambavyo inakuwa ili tuweze kumtibu. Mambo yaweze kukaa vizuri. Sawa. Msikilizaji, baada ya pumziko la muda fulani pale tukaruhusiwa sasa sisi tukatoka, tukapanda usafiri tukarudi nyumbani. Tulipofika pale, mimi hofu yangu kubwa ilikuwa inawaza kama shangazi ataropoka mambo niliyomwambia kuhusu mke wa baba mkubwa. Shangazi kweli alinyamaza, akamwomba tu baba mkubwa, akamwambia bana, leo naomba niende nikakae kidogo na IZUMI atarudi. Baba hakuwa na hiana, akamwambia sawa. Tuliondoka tukaenda mpaka kule kwa shangazi mahali ambapo alipokuwa amefika sasa kwamba ndo kwake anakaa baada ya kutoka kule alipokuwa anakaa wilaya jirani. Basi muda ule mume wake alikuwa bado hajaja kutoka huko mahali walipokuwa anakaa mwanzoni. Akaniambia tutakaa hapa. Ile sehemu ni nyumba, ilikuwa ina sehemu ya kukaa mimi na nina, ukizingatia shangazi bado alikuwa mdogo, alikuwa sio mkubwa, ana watoto wengi, ana mtoto wake mmoja tu. Shangazi alikuwa ni mdogo kabisa kwa baba yangu, wadogo wadogo kabisa huko. Basi nikakaa naye pale siku ile. Kesho yake akaniambia bwana wewe tulia hapa, kuna sehemu niende kidogo nitarudi. Sawa sawa. Shangazi alitoka pale, lakini moja kwa moja alimfuata baba mkubwa mahali alipokuwa anafanyia kazi. Akamfuata pale akamwambia, kaka Seba, kuna vitu nataka tuongee kidogo. Akamwambia sawa dada, kuna shida gani? Akamwambia njoo. Kasogea pembeni wakaanza kuongea. Akamwambia kaka, wewe ni kaka yangu kabisa. Ukiwa wewe akiwepo marehemu kaka Nahori ni kitu hiki kimoja. Ninapoongea na wewe ni sawa na naongea na marehemu kaka yangu Nahori, kwa sababu sisi ni wamoja. Hivi kwanza kabisa nikwambie kaka Seba, maneno nitakayokuambia naomba usiyachukulie personal. Hakuna mtu anayemchukia mtu, lakini lazima tuelezane ukweli kama binadamu ili tuweze kurekebishana. Bado sijakupata dada, naona bado unazunguka sana. Sio kwamba nazunguka, ninajaribu kukupitisha njia ili kwanza kabla sijaongea uweze kuelewa jambo ambalo linalokuja kwako. Ni jambo ambalo usilichukulie kama kuna mtu anamchukia mtu, lakini ni mambo lazima tuyaseme hata kama yanauma. Nakusikiliza dada yangu. Kaka, najua sikupati kwa umri hata kidogo. Ni mkubwa kwangu. Mke wako simpati kwa umri hata kidogo, ni mkubwa kwangu. Sijui nianzie wapi. Nina hasira kaka, ninavyoongea hapa. Vipi tena? Hasira za nini tena? Mwema, kuna shida gani?
Hapana kaka. Mke wako sio kumfanyia hivi mtoto wa kakaangu. Yaani kama ameweza kumfanyia mtoto wa marehemu kakaangu hivi, hata watoto wake kuna siku atafanyia ubaya tu. Kuna siku tu atafanya ubaya. Yaani lazima. Sio kwa uchafu huu ambao alimfanyia. IZUMI babake amefariki, watu wa kumpa faraja kwenye hii dunia tulikuwa tuwe sisi ambao tuko hai na watu wake wa karibu. Wewe ulichagua kukaa na yeye baada ya mama na baba yetu kufariki dunia. Lakini huku yaani kaka, nikwambie kitu kaka.
Hebu sikiliza basi. Mwema, ikiwa utaendelea kulia hivi mimi sitaelewa ni kitu gani unazungumza. Hebu nakuomba tu sana mdogo wangu. Wewe ni mdogo wangu, ni dada yangu na unajua kwamba nakuheshimu wakati wote. Hebu naomba ujikaze kwanza. Unieleze kwamba mke wangu amefanya kitu gani. Kuna jambo gani? Au nimpigie simu kwa nyumbani?
Hapana kaka, sio issue ya kumpigia simu. Hata ukimpigia huwezi ukaelewa ni nini kinaendelea. Kaka, mimi nimetoka hospitalini na IZUMI, unajua kuna mambo ambayo hata mimi sikuyajua mpaka leo hii. Nimejua nilipokuwa na niko na IZUMI hospitalini, ameniambia. Kwanza najua hujui tatizo ambalo linalomsumbua IZUMI. Ulijui?
Ni kweli. Hebu niambie basi kwa utulivu mdogo wangu. Sasa ndo hebu nenda moja kwa moja mimi nielewe unachoongea, usizunguke zunguke kwanza.
Kaka, niache tu nizunguke kwa sababu hata mke wako amemzungusha kwa kumtesa sana mtoto wa kakaangu. Kitu sijapenda.
Amefanyaje huyo mke wangu?
Kaka, kwanza naomba nikwambie kitu. IZUMI anakabiliwa na tatizo kubwa sana. IZUMI pale alipo, haja kubwa inaenda inatoka mpaka kwenye sehemu ya haja ndogo kutokana na matatizo yale ambayo yaliyomkumba miaka hii iliyopita. IZUMI sasa hivi amekuwa mtu mzima, hali ile inazidi kuwa mbaya zaidi. Anateseka sana. Ndio maana mimi niliamua kwenda naye hospitalini. Tumeelezwa kwamba inahitajika afanyike operation moja kubwa sana ya kufanya hiyo hali isiendelee. Mimi nikwambie kitu kaka, IZUMI pale alipo haja kubwa hawezi kuizuia. Athari za matatizo yaliyomkuta hapo ambayo unayajua sitaki kukuelezea. Pesa iliyotajwa ni pesa ambayo sisi hatuwezi. Nimeamua nikuongee, nikiongea na wewe huenda ukatoa wazo tu tunawezaje kuipata hiyo pesa ili tuweze kumnusuru binti yetu. Kaka, sikiliza, mimi na wewe ndio watu halisi wa karibu wa IZUMI na sio mke wako. Naomba nikwambie hivyo, kama utakasirika ukasirike tu. Sio kwamba namtenga mke wako, lakini huo ndio ukweli. Mimi na wewe ndio watu ambao tunapaswa kuwa karibu zaidi na kuwa faraja kubwa kwa IZUMI. Kwa sababu mimi yule ni mtoto wa kakangu na wewe yule ni mtoto wa mdogo wako. Kinachoniuma zaidi kaka, sio ugonjwa, sio matatizo ambayo yamemkuta IZUMI, lakini aliyesababisha matatizo ni mke wako.
Wewe na Mwema, hebu ngoja. Mbona unazungumza vitu ambavyo sivielewi? Si umesema kwamba tatizo la IZUMI limesababishwa na matendo aliyomkuta hapo nyuma baada ya kubakwa, si ndivyo? Sasa unasemaje kwamba mke wangu ndio amesababisha? Au ndio umeanza kuleta tena chuki za mtu na wifi yake?
Kaka, naomba unisikilize, mimi nikwambie ukweli.
IZUMI ameniambia ukweli kabisa kwamba wale watu ambao waliomfanyia vile vitendo vya kumbaka na kumwingilia kinyume na maumbile ni watu ambao walitumwa na mke wako. Ndio, mke wako Ndeki ndo alikuwa amewatuma na aliwalipa pesa. Na kipindi hicho kile kile, kama unakumbuka, wewe ulilalamika kuna pesa imepotea hapo ndani. Hiyo pesa ndio ambayo alikuwa amewapa hao watu. Na ndio wakaenda kumfanyia kitendo kibaya sana IZUMI. Mpaka leo hii IZUMI hali yake ndo kama hivyo ninavyokuambia.
Wewe Mwema, hivi vitu unavyoviongea una uhakika navyo? Ni nani kakwambia? Umevipata wapi? Na wewe kwanza kipindi kirefu unakuwa haupo. Ulikuwa huko na umekuja juzi, huku ulikuwa unapita pita tu. Umejuaje mambo yote haya? Au umeleta chuki zenu za mawifi ndio unaanza kuzileta hapa tena? Kuchonganisha chonganisha watu. Ndivyo ambavyo umeamua kuishi hivyo Mwema?
Kaka, nisikilize mimi. IZUMI ameniambia mwenyewe kila kitu.
IZUMI akwambie wewe lini? Akwambie jana, si juzi mlipoenda hospitalini, na kati mimi niko naye siku zote. Hajawahi kuniambia vitu kama hivi.
Nisikilize kaka. Tatizo nyinyi wanaume mkipenda mwanamke mnashindwa kujali vitu vyenu vingine. Mnakaliwa mnakaliwa mpaka mwisho. Kaka, ikitokea IZUMI akifariki dunia leo, sababu utakuwa na wewe kwa sababu umeshindwa kusimamia mke wako. IZUMI ana tatizo kubwa. Pesa hiyo niliyokuambia, haya sisi tunaipata wapi hayo mamilioni ya pesa tunapatia wapi ili asafirishwe aende akafanyiwe hiyo operation? Alafu mtu aliyesababisha uko naye unaishi naye ndani mpaka leo. Huyu hata wewe kuna siku atakugeuka, atakufanyia ubaya tu. Wa mtu kama yule bora ungeachana nalo. Najua hutanielewa. Hebu tuachane na hayo. Nimeamua kukwambia ukweli kuhusu tatizo la IZUMI. Lakini hebu tuambie sasa, tunapataje hiyo pesa ya kwenda kumtibu IZUMI? Tunapata wapi sasa hiyo hela? Hayo masuala mengine huko kwenu wewe na mke wako tutazungumza wakati mwingine. Lakini IZUMI anatibiwaje?
Unajua kwanza umenishangaza sana mambo ulioniambia dada. Mimi sina uhakika nayo mambo unayozungumza.
Nimekwambia kaka, tuachane na hayo mambo, tutazungumza wakati mwingine. Nataka tu tujue sasa tunamtibuje IZUMI. IZUMI ana hali mbaya. Tunafanyaje sasa kaka? Na ni mimi na wewe tumebaki. Hakuna mtu mwingine wa kuendelea kuhoja haya mambo zaidi yangu mimi na wewe. Tukiamua kumsaidia ni sisi, tukiamua kumwacha ni sisi.
Okay, dada, unajua kwanza hapo umenichanganya kichwa. Habari ulionieleza sio mke wangu sio nini vimezidi kunichanganya. Hebu tutulie kwanza. Nikae nitulize kichwa. Alafu tutajua tunafanyaje. Kwa sababu kiukweli hiyo hela sisi hatuwezi kuipata. Ni kuangalia tu namna ya kufanya kama kuna sehemu tu. Yaani baada ya kutuliza kichwa, sasa sio sasa hivi.
Sawa kaka. Nenda ukaangalie. Katulize kichwa na ukimshirikisha huyo muuaji wako huyo.
Hebu sikia basi, usimuite basi mke wangu muuaji. Unakosea vitu, maneno ya kuambiwa hujayahakiki. Mwema, mbona unakuwa hivyo mdogo wangu? Dada yangu, nyinyi mnapaswa mpendane na wifi yenu.
Hebu sikia kaka. Naomba, ndio maana nikakwambia tuache kuzungumza ya mambo kwanza. Unapozungumza habari ya sijui wifi sijui wifi yetu tupendane, ashindwe kumpenda mtoto wa kakangu anipende mimi. Hebu mimi sikiliza, kama ukiamua kwenda kumshirikisha huyo mke wako, sijui mke wako, najua moja kwa moja hawezi kukuruhusu kuhangaika na kumtuliza kumtibu IZUMI, kwa sababu kwanza alisema kwamba likishajulikana hilo atamuua IZUMI. Na ndio maana niliomba kwamba niweze kuondoka niende nikakae na IZUMI ndipo nije nikwambie. Sasa kama utamwambia aingie vitani na kumaliza IZUMI, haya, shauri yako. Hata mdogo wako marehemu Nahori atakuwa anakufuata huko huko mahali utakapokuwa kila siku na kukuletea mikosi. Sasa utajua mwenyewe unaongeaje na huyo unayemuita mke wako, utajua mwenyewe. Lakini swala ambalo liko mbele yetu sasa hivi ni kuhusu afya ya IZUMI. Ni mbaya. Kafikiri vizuri. Na sijakwambia utoe hiyo hela kwa sababu najua hata wewe huna. Kafikiri vizuri tunafanyaje?
Basi bana msikilizaji, shangazi pamoja na baba mkubwa walitawanyika kwa staili ile. Jambo lile lilionyesha kwamba lilimkera sana baba mkubwa baada ya kuelezwa kwamba eti kwamba mama mkubwa mke wake yule pale ndiye ambaye aliyesababishia mambo haya. Baba aliondoka na siku hiyo hakuendelea na kukaa kazini mpaka usiku. Alipofika tu mida kidogo ya jioni aliondoka na kurudi nyumbani. Alimkuta mama mkubwa pale. Hali haikuwa nzuri. Haya, mume wangu, shida nini leo, mbona umekaa hivyo? Au unasumbuliwa na huyo IZUMI wako huyo? Ndo anakuchechefia kichwa chako hivyo mpaka unakosa raha. Unapaswa uwe na raha mume wangu. Mtu kuumwa ni kawaida. Mambo ya watu kuumwa ni kawaida, wanapona. Kwani shida ni nini? Mbona unakuwa hivyo?
Hapana, kawaida tu sana mke wangu.
Sio kawaida. Mimi nakuona kabisa uko kawaida. Yaani uko hapana. Hebu changamka bwana, hebu niambie kuna mtu amekukasirisha huko kazini?
Hapana.
Hebu twende kwanza ndani tukakae kwanza, tuongee. Wewe uko katika hali kama hiyo bwana, mimi. Hujui furaha yangu kwamba ni wewe.
Okay.
Kaa hapo kwanza. Haya, uniambie.
Hamna shida bwana, niko salama.
Hebu sikiliza bwana. Seba, wewe ni mume wangu na kufahamu vizuri tu. Sitaki uniambie sio habari nini. Najua kuna jambo haliko sawa. Na sio kawaida yako kuwahi kazi kutoka kazini muda huu. Hebu niambie, shida ni nini? Au ndio huyo huyo IZUMI wako huyo? Sababu unajifanya uko karibu naye, unajifanya unampenda mpenda eti. Mtu anaumwa atapona, asipopona si basi, si bahati mbaya. Kwani wewe ndio ulisababisha?
Mke wangu, unajua siku zote sijawahi kukufikiri kwenye ubaya hata siku moja. Sijawahi kufikiri kama kuna ubaya wowote kwako kwa sababu nilikupenda sana. Lakini taarifa nilizonazo alafu na maneno unayoongea yananifanya niamini kabisa kwamba inawezekana mke wangu ukawa sio mtu mwema.
Haya, umesikia mambo gani hayo? Ndo nataka, hebu niambie. Umeambiwa nini? Una kitu gani? Umesikia vitu gani? Au unatoka kwa wanawake wake huko? Ndio maana umeanza maneno maneno tena, si ndivyo? Haya, hebu niambie. Niambie, umeambiwa kitu gani? Mimi ni mtu mbaya. Nimekufanyia nini? Hebu niambie.
Mke wangu, hebu sikia bwana, mimi kelele hizo ndo sitaki hizo.
Haya, unaniambia kelele hutaki kwa sababu umeambiwa mimi ni mtu mbaya. Kila siku tuko wote, hujaona kelele zangu. Leo ndo umeona kelele zangu, si ndivyo? Haya, hebu niambie. Niambie shida ni nini? Najua tu ni huko kwa IZUMI huko. Utakuwa umeenda umemfuata huko. Umemfuata huko kwa shangazi yake. Haya, hebu sema.
No, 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 no. No, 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 no.
Hivi unajua mume wangu unanishangaza. Yaani mimi nakuuliza kitu alafu eti unaimba. Unajifanya kwamba ni kama unisikii, ni dharau au nini? Ni nani huyo amekufanya unidharau mimi mke wako hivi? Ni nani huyo? Hebu niambie.
Alilipa bei na wiwa naye. Anyway, mke wangu, hebu naomba nipelekee maji bafuni bwana.
Hebu nisikilize kwanza. Yaani mume wangu naomba unisikilize. Hivyo sio hivi nyimbo nyimbo vyako, sijui hivi una migunoguno yako, sicho kitu kilichonileta hapa. Naomba uniambie, umesema hujawahi kufikiri kwamba mimi ni mbaya, lakini si maneno yangu yanakufanya kwamba uwaze mimi ni mbaya. Hebu niambie, ubaya wangu uko wapi? Na ni nani huyu ambaye aliyekuonyesha ubaya wangu ambao wewe hujaona miaka yote ambayo tumekaa wote? Hebu niambie. Niambie.
Anyway, lakini IZUMI anaumwa.
Nilijua tu, ndio maana unajifanya sijui hali yako sio nzuri.
Sababu unajifanya unampenda sana kuliko hata watoto wako hapa ndani. Sasa akiumwa, kwani nani ambaye haumwi? Kila mtu ana matatizo yake. Lakini sasa unajifanya kwamba eti wewe akiumwa eti unajifanya unanengenea kuliko unanengeneka akiumwa kuliko hata mimi. Nipelekee basi maji bafuni nika. Leo utabeba maji mwenyewe kama hutoniambia. Ni nani kakuonyesha ubaya wangu ambao wewe siku zote tuko wote hujauona? Hebu niambie, IZUMI anaumwa. Kwani wewe ndio unajua leo kwamba anaumwa IZUMI? IZUMI ulikuwa hujui kama anaumwa? Anyway, mke wangu, tatizo la IZUMI wewe umelijua lini? Tatizo gani? Kuhusu afya yake ya sehemu ya nyuma na sehemu ya mbele vile vile, wewe umelijua lini? Mume wangu, najua unachekesha sana wewe. Hivi kwani yao tatizo si analo toka akutane na yale majanga aliyomkuta huko? Matatizo yake baada ya kubakwa huko, sijui kajisogeza sogeza na wanaume karibu, sijui nini, kujifanya vimatiti ndo vinamuotaota, kajifanya kajisogeza karibu na wanaume, wamembaka. Wamembaka, ndo hayo yametokea. Si ni kitambo tu mimi najua. Nimekuuliza hivi, matatizo ambayo anayo kwenye sehemu yake ya nyuma na mbele, wewe umeyafahamu lini? Sijakuuliza kuhusu habari ya tukio lililomtokea. Kitambo kwamba anatoka sio na miuchafu kwa nyuma na mbele bila kupanga. Mimi sinajua. Si kitambo toka apitie ile jambo, kwani apitie yale mazira aliyomkuta kwa baada ya kujisogeza karibu na wanaume huko wakambaka, eh? Si alikuwa amekubaliana na mwanaume mmoja huko, umalaya wake tu sijui aliupata wapi. Eh? Sijui aliurithi wapi sijui. Amejichanganya huko, mwanaume alikuwa mmoja, amejichanganya, wamekuja kibao, wamemuumiza. Si ndio ile tatizo lake lilimwanza, kwani siku zote si anaishi nalo hapa ndani? Kwani wewe ulikuwa hujui? Mke wangu, wewe kumbe ulikuwa unafahamu siku zote hizo. Sasa kwani nani asiyefahamu kwamba nani kwamba IZUMI alibakwa baada ya kuonyesha umalaya kwa wanaume huko akabakwa na wanaume wengi? Ni nani ambaye hajui? Kuna mtu ambaye hajui? Wewe ulikuwa hujui? Kwa hiyo kumbe siku zote ulikuwa unajua kwamba mtoto wetu anakutwa na matatizo. Mtoto wako na nani? Acha kujipendekeza, yule ni mtoto wa mdogo wako na alishafariki dunia, alijulikana sio alikufa kwa sababu gani, haijulikani, na mama yake alimkataa. Huo ndio ukweli. Na alipoenda kuishi na mama yako pamoja na babako na wao wakafa. Ni nani asiyejua? Acha kujisogeza sana. Wewe si mtoto wangu, sio mtoto wako. Yule mtoto wa marehemu na mtoto ambaye alikataliwa na mama yake. Ushakuona wapi mtoto anakataliwa na mama yake? Kuna mikosi iko hapo, na ndio maana hata alipoenda kuishi na babako na mama yako na wao wakafariki hivyo hivyo. Nakwambia. Najua maneno unayozungumza yananifanya nipigie mstari maneno yote niliyoyasikia huko. Pigia mstari, pigia mstari. Kwani mimi ndo nilisema kwamba ukoo wenu uwe na watoto ambao wanapenda umalaya mpaka waende wabakwe huko? Mimi ndo nilisema. Sikia, alafu sasa mke wangu sikiliza. Sikiliza. Naona unavyoongea sasa hivi unanipanda kichwani. Nitakuja kukuvuruga vuruga hapa sasa hivi hapa hapa, nitakuvunja vunja mimi sasa hivi. Naona unaanza kunitoka, unaanza kunipanda kichwani wewe. Ehe, nitakukanyaga nikuvuruga vuruga hiyo shingo hiyo.
Ha? Ah, sawa, ngoja nyamaze. Si huko unapotoka umeambiwa mimi ni mtu mbaya, si ndio maana unataka kunipiga sasa hivi kwa sababu huko ulipotoka umeambiwa maneno mabaya kuhusu mimi. Sasa sawa sawa, nimenyamaza. Niue, niue basi kama unataka niue. Niue.
Nisikilize, nitakuvuruga sasa hivi hapa. Nimeambiwa maneno mabaya, kwani wewe unayoongea hapa ni mazuri? Maneno unayoongea hapa ni mazuri? Mtu ambaye anaumwa unajua alipitia matatizo, alafu unasema oh, sijui nini umalaya, sijui nini umalaya. Wewe ulikuwepo ukajua kwamba alikuwa amekubaliana na mwanaume hata mmoja? Hebu nisikilize nikwambie. Nilitaka niamezea ya mambo lakini naomba nikwambie. Nimepata taarifa kubwa sana kwamba Matatizo yote ambayo yaliyompata IZUMI, mtoto wa marehemu mdogo wangu, wewe ndio uliyesababisha. Na wewe kumbe pesa zile zilizopotea hapa ndani, wewe ndio ulizitoa na kwenda kuwapa wanaume ambao walienda kumfanyia kitendo kibaya na kitendo kiovu kuliko vitendo vyote kwa mwanadamu kufanyiwa. Wewe ndio uliwalipa wale watu wakamfanyia vitendo vibaya IZUMI. Unakataa, unakubali?
Mume wangu, kweli ndio umeambiwa vitu vya ajabu hivyo hapo ili uweze kuja kunichukia mimi? Ni nani huyo ambaye amekuambia ili
Ninakuuliza hivi, ni ukweli au ni uongo? Unakubali au unakataa maneno haya? Na ushahidi wa wazi. Na waliosema ni watu hao hao uliowatuma kumfanyia kitendo kiovu kabisa mtoto wa marehemu mdogo wangu. Nina ushahidi wa wazi. Unakataa, unakubali?
Mume wangu, mimi nakataa. Nakataa sasa kukubali vitu vya ajabu. Yaani mfanyie mtoto vitu vibaya hivyo. Mimi hata watu ambao walimuingilia kwa waliokubaliana nao mimi na
wewe nitakukanyaga, usiniambie waliokubaliana. Wewe IZUMI na uhakika alikuwa hajawahi kumfahamu hata mwanaume. Alafu unaniambia eti alikuwa amekutana, amekubaliana na mwanaume. Huyo mwanaume ambaye alikubaliana naye, tukikuuliza wewe unaweza kumjua? Unaweza kumfahamu huyo ambaye aliyekubaliana naye? Eh? Unajua usinipande kichwani wewe. Ninataka unieleze. Ulifanya hivyo au hukufanya? Na kama ukiendelea kukataa, nitakuonyesha dawa ya kuelewa.
Hivi mume wangu, mimi sikutegemea kama kweli utakuja kuambia maneno ya ajabu huko njiani na kuja kunifokea mimi. Unaambiwa maneno ya ajabu ajabu, afu unakuja eti unanipandishia hasira mimi. Hivi kweli baby mimi?
Usiniambie baby pumbavu nini wewe. Nataka uniambie ukweli kwamba ulifanya hukufanya. Ulilipa watu waweze kumfanyia vitendo viovu binti yetu au hukufanya hivyo. Nataka unijibu hapa hapa.
Mimi sijawahi kufanya hivyo. Na hivi kweli wewe unavyoniangalia mimi naweza kufanya kweli vitu vya
Ndio wewe unaweza kufanya. Kwa ninavyokuona tu na maneno yako unaropoka ropoka hapa ndani. Nilikuwa sijakusomea. Nimekuelewa sana, unaweza kufanya hivyo.
Mume wangu, wallahi, wallahi vile. Wallahi mimi sijawahi kufanya vitu vya ajabu. Mimi siwezi kumfanyia mtoto vitu vibaya kama hivyo.
Bali ulichokifanya wewe kwake nini?
Sijui, si nilimtuma tu dukani alafu kwani vitu gani tuanze kuongea tena upya? Na wakati wewe mwenyewe tulishaongea kila kitu. Hawa watu ambao wanakujaza maneno ya ajabu ajabu huko ndo maneno ya ovyo ovyo ndo unawasikiliza kuliko mimi mke wako. Eh? Eh? Baba Inda. Kwa hiyo ndo unasikiliza watu wengine huko kuliko mimi? Eh? Hebu niambie kama unitaki mimi nirudi kwetu. Eh. Niambie na kusikiliza.
Unajua wewe, unajua kwamba labda mambo ambayo mtu unaweza ukayafanya yanaweza akabaki siri muda wote, lakini dunia haina siri. Mambo yote uliyoyafanya, wale vijana kabla ya kumfanyia vitendo viovu Imizu, kabla hawajamfanyia IZUMI vitu vya aina ile, walimweleza ukweli kabisa kwamba wewe ndio wewe uliyewatuma. Sikutegemea kama ungeweza kuwa na roho mbaya kiasi hiki. Na nilitaka nikatae, lakini maneno ambayo unayozungumza, mara amebakwa, mara alijipeleka kwa mwanamume mmoja, wakaja wawa wengi, sijui nini, mara kuumwa ni kuumwa tu. Hayo maneno yananifanya niamini kwamba kweli inawezekana kabisa wewe ulifanya mbinu ili kumuumiza mdogo wa mtoto wetu. Lakini mimi naomba nikwambie kitu kwanza. Mimi najua utakataa, nitafanya mbinu zangu, nitakuletea ushahidi wa moja kwa moja. Lakini hata kama sitaupata ushahidi, ukiacha ushahidi wa maneno, elewa tu kwamba hii dunia ina karma. Kuna msemo wanasemaga kwamba what goes around come around. Wanamaanisha kwamba jambo ambalo linakwenda lazima litarudi. Ikiwa kweli ulifanya matendo maovu kwa mtoto wa marehemu mdogo wangu, matendo hayo kweli uliyapanga, hata kama hatutapata ushahidi wa moja kwa moja kukupeleka polisi na hatimaye ukapandishwa mahakamani. Hata kama hatutapata huo ushahidi, lakini elewa kwamba kunaye shahidi wa kweli ambaye ni Mungu na ni jaji mzuri sana. Ni kweli wewe ni mke wangu, lakini kwa sababu sijasimama kukuelekeza hayo mambo uweze kuyafanya, vyovyote itakavyokuwa, Mungu atakulipa wewe na wala hatathubutu kuniacha mimi nipate mateso kutokana na jinsi ambavyo atakulipiza wewe. Hatuijui kesho ikiwa kitendo hicho ni kweli ulikifanya. Viashiria vipo, lakini ushahidi wa kukupeleka mahakamani bado hatuna. Ikiwa itakamilika ama isikamilike, lakini Mungu yeye ushahidi wake umekamilika kwa sababu anakufahamu kila kitu. Baada ya kusema hayo, mimi niache nikaoge alafu nipumzike, nifikiri zaidi kuhusiana na namna ambavyo tunaweza kumtibu binti yetu. Nafikiri kama hata nikiuza eneo letu la kazi, eneo langu la kazi nikiliuza, niuze na ofisi yangu moja kwa moja, ili mradi kama mtoto wa kakaangu atatibiwa apone, mtoto wa mdogo wangu huyo ni sawa na mtoto wangu. Ikiwa atatibiwa apone, niko tayari kuviuza hivyo vitu vyote. Hata hapa tunapokaa nitauza.
Wewe sasa mume wangu uuze afu tukae wapi na watoto? Ukiuza kule kazini sisi tunakula nini? Mtu andaye umwe si umwache hapo. Uangalie dawa ndogo ndogo hizi wa mpanga.
Nilijua tu kwamba huwezi kukubali. Ila hayo nitayafanya kwa sababu yule ni kama mtoto wangu. Lakini pia nikwambie, ikiwa itathibitika kweli, nitapata ushahidi wa kutosha kwamba ulifanya hivi, sitakuwa tayari kuishi na wewe. Kabisa kabisa nikwambie. Unaweza kugeuka na kufanya mambo makubwa mabaya sana wewe.
Mume wangu, tatizo lako unasikia sana maneno ya kuambiwa. Hiyo ndo shida.
Ya, okay, poa, tuachane na hayo. Mimi ngoja nikalale. Ngoja nikaoge. Nije niendelee na ratiba zingine. Nataka niwaze namna ya kumtibu mtoto wa mdogo wangu.
Msikilizaji, ba mkubwa alienda zake akaoga. Na maelewano yao kuanzia pale hayakuwa mazuri sana kati ya mama mkubwa na ba mkubwa. Mimi nikiwa niko bado kwa shangazi, shangazi aliendelea kunipa moyo sana. Akiniambia kwamba ipo siku utapona. Nimeongea na kaka, ameniambia kwamba anataka atulize kichwa alafu aangalie namna ambavyo tunaweza tukakusaidia. Na nafikiri kesho au kesho kutwa tukiongea na yeye tena ataniambia kwamba amefikia wapi. Msikilizaji, mimi mambo yangu, hali yangu ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Pamoja na zile dawa nilizotumia, lakini hapana, ni sawa tu na kama hazijanisaidia. Kama zimenisaidia labda kwenye upande wa maumivu, lakini upande wa haja kubwa kutoka bila mimi kupanga, madhara yaliyotokana na kubakwa, tena mchoro uliochorwa na mama yangu mkubwa yule, kwa baba mkubwa, yalikuwa yananitesa sana kwa kweli. Maumivu kweli kiunoni yalipungua, lakini tuseme ni kama yaliisha. Lakini sasa ile hali ya mimi kutokwa na haja bila mimi kupanga ilikuwa inaendelea. Ilikuwa inanitesa na kutesa sana. Siku tatu zikaisha, shangazi Mwema akaenda kuongea na baba tena. Baba mkubwa yule Seba. Akaniambia bwana, nimekuja kaka. Umefikia wapi? Ninajua pesa hiyo hatuna, lakini angalau nisikilize mawazo yako kaka. Wewe ni mwanaume, huenda una mawazo mbadala. Dada, naogopa hata kusema. Kwa nini tena kaka? Mdogo wangu Mwema, unajua nashindwa kuongea kwa sababu akili yangu imefika mwisho kabisa.
Yaani akili yangu imestuck, haijui ifanye nini. Alafu sasa jambo ambalo linahitaji akili ni kubwa na bado limesimama pale pale. Linahitaji akili yangu ifanye kazi ili iweze kulitatua hilo tatizo. Lakini wakati huo akili yangu imestaki kabisa, haiwezi kutatua hilo tatizo tena. Sijui nifanye nini kaka. Kwa hiyo sasa tunafanyaje kaka? Mwema dadangu, si ndo nakwambia hapa kwamba sijui nifanye nisemeje, sina majibu kabisa. Basi kaka, hata mimi nashindwa kukuambia chochote kwa sababu yani hata kukulaumu siwezi. Najua hiyo pesa ni kubwa. Tuendelee kufikiri, tuangalie namna ya kumnusuru binti yetu. Kweli binti yetu ameumbwa vizuri, mzuri kabisa, amekuwa. Lakini sasa ndo hali kama ile jamani. Ni nani atakuja kuoa mtu kama yule? Najua mimi nachoka jamani nikiwaza. Mungu jamani, tuepushe na matatizo haya jamani. IZUMI jamani, jamani. Basi kaka, mimi naondoka. Ungepitia ungesubiri twende wote hivi na mimi naenda nyumbani. Ukamsalimia wifi. Kaka, tena mimi habari za huyo mtu sitaki uniambie kabisa. Habari za huyo ndeki huyo sitaki uniambie kabisa. Huyo ni mke wako wewe. Lakini sio wifi yangu. Ni mke wako wewe. Unyama aliyomfanyia IZUMI utoshe tu kusema kwamba anabaki kuwa mke wako. Siwezi kukwambia sio mwache, ni utajua mwenyewe. Lakini siku yakikutokea puani, basi tutalia, yataisha. Tutaumia, tutalia, lakini tutasahau. Huyo ni wa kwako, kaa naye. Anyway, poa dada. Wakati mwingine basi. Sawa kaka, mimi naondoka. Mimi sasa hivi nahangaisha akili yangu kuhusu IZUMI. Siwezi kuhangaisha akili eti nimsalimie Ndeki. Ndeki kitu gani? Huyo ni mke wako wewe. Yaani kwanza ungejua tu kama ingekuwa ni maamuzi yangu asingekaa na wewe hata dakika moja mbele. Basi tu ni mke wako. Shangazi bwana alitoka kule. Shangazi Mwema akatoka kwa kazini kwa baba akarudi kule nyumbani. Nilikaa kaa na shangazi akawa anaendelea kunipa faraja, akaniambia kwamba anaomba sana kwa Mwenyezi Mungu ili niweze kupata haki yangu. Akaniambia hata kama mahakama haiwezi kuleta haki na kadhalika, lakini Mungu yeye ana uwezo wa kuleta haki. Shangazi aliniambia kwamba tuingie kwenye maombi ya kwetu binafsi, lakini maombi maalum, kwamba ile hali ile iweze kuisha. Tulikuwa tunaomba asubuhi, mchana na jioni, tunapiga magoti. Kila wakati tulipokuwa tunaomba, tulikuwa tunamwambia Mungu aweze kunitatulia tatizo langu ambalo lililokuwa linanitesa jamani. Nilikaa kwa shangazi muda wa miezi miwili, hatimaye aliniambia bwana, inabidi urudi kule kule kwa nani? Kwa baba mkubwa, babako mkubwa kule kwa kaka Seba, ndo mahali unapaswa uende, kwa sababu mume wangu asije akaja hapa afu akaona kama ndo nishakuleta, ushakuhamia hapa, ushahamia hapa bila mimi kumwambia. Kwa hiyo inabidi uende, sababu mume wangu anakuja siku mbili hizi, alafu ukikaa huko kidogo utarudi tena, unakaa huko unarudi kule. Kwa hiyo utakuwa unakuja na kuondoka ili mume wangu asije akaona kwamba umehamia hapa moja kwa moja. Sawa. Nilikubali mimi, nikarudi kule kwa mama mdogo, kwa baba mkubwa kule. Msikilizaji, mama mkubwa ni alijua kabisa kwamba mimi ndio mtu ambaye niliyesema ukweli kwamba yeye ndiye aliyeunda kikosi kwa ajili ya kunivamia mimi na kunibaka. Nilipofika tu pale kwanza nilimuona mama akiwa anatetemeka, alitetemeka hivi. Afu akatulia hivi kama mtu ambaye anasema ngoja tu, yani kama mtu ambaye anaweka kitu akiba hivi mawazoni. Kaniangalia akatulia tu, tukaendelea kuishi tu. Siku ya kwanza ile, msikilizaji, nilikuwa naogopa kwa sababu mama alishaniambia nikisema atanioa. Nilikuwa naogopa hadi chakula nilikuwa nataka nile kile chakula ambacho baba alikuwa anatengewa pale, ndo nilikuwa nakula na yeye.
Nikawa mimi nachanganya chakula changu na cha baba afu tunakula. Unajua hawezi kuniua mimi pamoja na baba. Basi kwa hivyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mama pale hataki kuniongelesha sana, ananiangalia tu vibaya anaondoka, hataki hata kuniongelesha. Nikipita hivi hapo naenda toilet, nishabanwa na mambo yangu pale, nishajaribia. Nikipita pale anacheka, kwi kwi kwi. Haya. Haya bwana. Tuone wa kuolewa hao. Basi mama ni kama ananisuta hivi kutoka na ile hali yangu. Nilikuwa na roho ngumu, ilinibidi nivumilie, sina pa kwenda, nitafanyaje? Hata ningesema niende kwa mtu, ni nani mwingine ambaye anaweza kukubali kuishi na mtu mwenye matatizo makubwa kama yale? Haja kubwa inajitokea mahali popote. Nikiwa hata sokoni, nikiwa nimeenda, kuna muda hali inabadilika hapo hapo, najikuta nishajichafua, mimi naondoka ili nisije nikaibika. Naenda zangu toilet. Watu walikuwa ndio wanashangaa kwa nini naenda mara kwa mara. Lakini ukweli ni kwamba mimi nilikuwa najisaidia bila kupanga. Msikilizaji, Mungu hamtupi mja wake. Ninaweza nikamaliza sehemu hii ya pili kwa kusema Mungu hamtupi mja wake. Tukutane katika sehemu ya tatu. Bwana, hiyo ndio sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ndani ya Makala Simulizi na msimuliaji wako BHB wa Makala Simulizi. Bwana, usiache kutoa comment hapo bwana. Unajua bwana, kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza kupitia mambo haya. Usiache kutoa comment, kulike, kushare. Tukaweza kujadili mambo mawili matatu kuhusiana na mambo haya. Ukitoa comment yako basi na mimi hapo nitakuja pale tuongee kidogo kidogo pale, tuangalie, tuchangiane mawazo hapo chini, ni mambo gani ambayo tunaweza tukajifunza. Okay bwana, kufikia hapo bwana, mimi sina la ziada sana katika sehemu ya pili. Tukutane katika sehemu ya tatu. Maswaiba zangu, wanangu wa karibu kabisa, familia pendwa kabisa. Mtu ataniambia nini bwana? Mimi na wanangu wa Makala Simulizi, mtu aniambie kitu bwana. Nyinyi ni wanangu, swaiba, marafiki wa karibu kweli kweli. Bwana, basi tukutane basi katika sehemu ya tatu ya mzigo wetu huu. Kumbuka tuna simulizi ambayo tumeianza na haijaendelea, na pia hii itafika mwisho, basi tutaenda nazo zote moja kwa moja mpaka pale ambapo zitaisha. Ni kazi juu ya kazi. Bye bye, tukutane katika sehemu ya tatu.